Naam, moja kwa moja basi katika zile pitapita za kwangu na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, katika kule kumalizia malizia tu kafika katika eneo la kule naam, kule eneo la Kitengela, Kitengela Athi River, ambapo basi kuna kioja kilitokea katika eneo hili la Kitengela, ambapo basi kuna wapangaji wa kule Kitengela Athi River, ambapo basi wa ploti moja hapa walizua kioja walipomzuia mwenzao ambaye ni jirani kuingia na rafiki yake kwenye nyumba yake. Unajua mtu akichukua nyumba yake anasema ana freedom ya kaa kwake na kadhalika, lakini inasemekana kwamba hawa walifika mahali wakakasirika. Jamaa ametokea kule na kidosho fulani, anataka aingie kwa nyumba yake. Nyumba ni yake ndio, lakini wakamwambia huingii. Jamaa akasema pana, huingii. Walipozusha hivyo, kisa na maana, huyu ndugu anamjua, ana mke na watoto. Kwa hivyo anaona ametokea kule pia akiwa na kidosho mwingine, akasema hii mambo ya mipango hatutaki, kwa hivyo tutamsaidia kuachana mipango. Kwa hivyo akamzuia, hakuingia. Anyway, si ataenda kwa hoteli, lakini angalau wamemzuia kudefile matrimonial bed. Kwa hivyo basi sijui ni tabia gani hii. Really? Walifanya vizuri ama waliingilia maisha private life ya mtu, sijui. Lakini mimi nafikiria tungekuwa na majirani kama hao, angalau wanaume tungebehave, au sio? Hata kina dada, kuna dada wengine ni hatari, tabia mbaya. Anyway, nikatoka kule nikavuka milima bonde nikaenda mpaka eneo la kule ambapo basi ni eneo la kule Kiembeni Mombasa. Kiembeni Mombasa kuna kisa kimoja kilitokea kule Kiembeni Mombasa, ambapo basi na kabla nifike kule nikaenda kule Gelegele kule Sotik. Sotik nilipatana na msichana mmoja ambaye ni msichana tu, kuna umri mzuri, angepata umri wa kuolewa tu, amefika mahala ambapo ni umri mzuri, miaka karibia miaka late 20s, lakini akafika mahali akapatana na kimzee fulani na akaamua akasema, wacha nikula kule pesa ya huyu mzee. Na huyu msichana kila alifanya, alikuwa anafanya biashara zake, alikuwa na rafiki yake mchumba wake, akaachana mchumba wake, na huyo sponsor akamwambia achana na biashara, alikuwa anauza mayai na kadhalika, akaacha biashara juu anapewa pesa donge nono na jamaa. Sasa huyo sponsor akafika mahali akaacha, akastop. Sasa wewe uliacha biashara yako, ukaacha mchumba wako kwa sababu ya mtu, alafu ndio huyo amekuacha. Shauri yako, majuto ni mjukuu. Kwa hivyo akajua ajui. Anyway, naam, nikatoka kule basi nimalizia eneo la kule Kiembeni Mombasa. Na kule Kiembeni Mombasa semekana kwamba kuna conductor mmoja ambaye ana tabia mbaya, ambaye inasemekana kwamba alikuwa na tabia ya kufika mahali analipisha watu nauli ya juu, sawa, watu wanavumilia tu. Na alipofika kwenye jam akikaribia town, akaona mama mmoja ambaye alikuwa kwa gari hapo kando kwa jam, na akaanza kumuongelesha vibaya. Unajua watu kuzoea tu kuropokwa, unajua amekuzuia kuingia kwa barabara, kwa hivyo kwa sababu amezuia usimuingie ovyo ovyo, na akaanza kumrushia maneno. Kumbe hakujua, akasema nyinyi matajiri, nyinyi mna maringo, akaanza kuongelesha mama vibaya. Kumbe hajui ni mke wa Sonko. Of course ni mke wa Sonko mmoja. Na huyo Sonko amemtuma, na huyo mama ako na bodyguards wako nyuma. Hakujua. Kwa hivyo bodyguards na jamaa, unajua wako na miraba minne. Wakatokea pale wakafungua mlango, na unajua ni kwa jamu. Wakashika huyo conductor. Walimshughulikia, wakamwekea mikono pasipo maombi, mikono inakuja at a supersonic speed, wakamwekelea kadhaa kadhaa, alafu wakamweka hapo kando ya barabara. Wakamwambia siku nyingine ujifunze kutukana tukana mama wa watu. Jamaa akajua, please. Matusi, mdomo, mbona matusi? Mtu kama ni tajiri, ni utajiri wake achana nao. Mbona umuongelesha vibaya? Kama amekazia kuingia kwa barabara na si right yako, ilikuwa kuhurumia tu na kukupatia way. No, mbona umuongelesha vibaya? Kwa hivyo sijui ni funzo alipewa ama jamaa alichukua sheria mikononi. Wasemaje? Ni katika pita pita za kwangu, bila shaka VMM napenda zaidi. Mungu azidi kutenda wema, mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja. Tuende hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bila shaka napenda zaidi. Na hakikisha kwamba unazidi kusikiliza Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Tuende hapo kesho, ikiwa basi ni kwenye sehemu hii ya pita pita za kwangu. Mungu akutende wema. Saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza, alafu saa 10 kamili baada ya shajara utakuwa naye Caspin Oresi. Nakutakia kila laheri tunapomalizia pale. God bless you.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Asante. Wasikia hayo. Sijui lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote. Waweza amua basi, maybe katika hayo ambayo tumesemezana pale, make sure weka comment yako hapa chini, weka comment yako nijuze lipi limekubamba zaidi. Je, ni lile la conductor ambaye basi alishughulikiwa, alipewa, unajua mabouncer wanakuwa wamefanya mazoezi kwa ajili ya kushughulikia watu kama hao. Kwa hivyo yeye alishughulikiwa pasipo maombi, aliwekelewa mkono pasipo maombi. Kwa hivyo sijui walifanya vizuri ama ni kuchukua sheria mikononi. Naam.
Semezana nami pale. Kwa hivyo make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwa hiyo neno subscribe, kisha click subscribe. Utaambiwa in case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na baada ya pale copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, chini hapa kuna neno subscribe, click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Alafu hapa chini kuna sehemu ya comment, weka comment yako pale, alafu kisha weka comment yako pale, nijuze lipi limekubamba zaidi. Nimekujuza kuhusiana na yale ambayo yalifanyika kule Kiembeni Mombasa, ambapo jamaa alishughulikiwa na akachwa kando ya barabara pale. So sijui kama conductor alienda kumsaidia, ni driver alienda kusaidia conductor wake ama baada ya kushughulikiwa. Alafu kando na hapo kule Sotik ambapo basi kuna dada mmoja kisura mmoja alijuzwa hajui, akajifanya anafuatana na masponsor. Please stick kwa mtu, achana na mpango wa kando, stick kwa mpango wa katikati. Aya, naam. Na baada ya pale kuna hili la kule Kitengela Athi River ambapo jamaa walisema kuhanya kwa hii boma hapana, tumekataa. Lazima uwe mwaminifu. Tunajua mke wako na watoto. Mbona unaacha unaanza kutafuta visura hapa? Akasema no. Wakamwambia no, hatukuruhusu. Majirani wakashikana wakakazia jamaa. Kwa hivyo basi walifanya vizuri ama waliingilia maisha yake? Sijui wasemaje. Maoni yako yepi pale? Weka tu comment yako hapa, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya kusign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko pale. Kuna notification bell ambayo iko hapa kando, kalama ka kengele. Na nikujuze kwamba ukiclick subscribe alafu notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, itasaidia vipi? Kwamba tunapo upload chochote katika mtandao huu au tukienda live, tukienda with anything, tukienda live pale unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail account umepeana lako tu kufanya pale, utakuwa notified kuambiwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna ABCD imewekwa live. Kwa hivyo inasaidia zaidi. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umeclick subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, hapa chini weka comment yako. Kisha weka comment yako, nijuze unatizama pia ukiwa wapi, nijuze tu pia uwapi, semezana nami pale, na lote comment ambayo unayo yoyote, feel free kunipa comment yako pale. Na baada pale, hapa juu kuna alama ya dole hivi hivi, inamaanisha like. Ukiona dole hivi juu hivi ni like, chini hivi ni unlike. Kwa hivyo kama una like, click tu kwa hiyo dole kak, itakuwa like. Alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share. Unaweza share. Na kwa wale ambao wameweka mpaka Gmail account yao pale, hiyo link umetumia mpaka kwa Gmail account. Kwa hivyo unaweza forward to your mail yenye imetumiwa, utakuwa umeshare. Au basi copy afresh then share, nitakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema pote pale ulipo, make sure umesubscribe. Na katika yote tumtumainie Bwana, maana atatenda wema. Na wale ambao basi wana vitabia vya ajabu ajabu, achana vitabia vya ajabu ajabu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, make sure umesubscribe, click notification bell, tusemezane zaidi. Shalom, tuadiane tena hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, God bless you. Subscribe, eh? Bye bye.